Hatimaye diwani wa kata ya Endamarariek wilayani Karatu John Lucian, ambaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo aliagiza akamatwe kwa madai ya kula zaidi ya shilingi milioni 54 za kiwanda cha maziwa, amejitokeza na kudai kwamba Gambo alikosea. Diwani huyo amesema wakati agizo hilo likitolewa hakuwa na taarifa ya kutosha, kwani yeye alishalipa fedha hizo, jambo ambalo anadai limemfedhehesha katika jamii.
Leo nimeambiwa pia mnatafuta milioni 30. Lakini yuko diwani hapa mwingine nimemuulizia, naambiwa jaji anaitwa John Endamarariek, sijui ndio kuna kata inaitwa hivyo, si ndio? Anadaiwa milioni 54. Yeye kwa nini yuko huru mpaka leo? RPC mtafuteni huyu kokote alipo. Mtafuteni, mwambieni arudishe hizi hela. Tukipata milioni 54 zake huyu, hiyo 30 unayotafuta leo haina haja tena. Kabla hapajakucha huyu mtu atafutwe na akamatwe, aidha arudishe hizo fedha, ikishindikana mtatafuta namna bora zaidi ya kufanya.
Tuliokopa ni wengi, lakini why me? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna jambo fulani ambalo liko nyuma ya pazia, kwa sababu hata na hivyo mimi nilishaanza kurejesha, nilisharejesha tu kabla ya yeye kutoa amri hiyo, lakini hawakukagua. Lakini vile vile sisi tulikuwa na malumbano kutokana na hiyo SACCOS. Mimi katika maombi yangu ni milioni 50, lakini vifaa nilivyopokea ni ya thamani ya milioni 40. Tumelalamika, wakaguzi wamekagua kutoka wizarani na wameona hilo.
Inadaiwa kuwa diwani huyo alichukua fedha hizo mwaka 2013 ikiwa ni miongoni mwa fedha za mkopo wa halmashauri toka benki ya TIB kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha maziwa wilayani Karatu ambacho hadi kufika wa sasa hakifanyi kazi.